Qala al-Imamu Ridha alayhi salatu wassalam, man tadhakkara musabana wa baka limartukiba minna kana ma'ana fi darajatina yawma al-qiyama, wa man dhukira bimusabina fabaka wa abka lam tubki aynuhu yawma tabki al-uyun, wa man jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam tamut qalbuhu yawma tamutu alqulub. Haya ni maneno ambayo anayasema moja kati ya maimamu. Anasema, man tadhakkara musabana wa baka limartukiba minna kana ma'ana fi darajatina yawma alqiyama, kwamba yeyote atakayekaa katika kikao, katika majlis, atakayekaa katika sehemu ambayo twatajwa sisi ahlul baiti alayhimus salatu wassalam, twatajwa kwa yale yaliyotusibu, kwa yale yaliyotupata, hususan katika kipindi hichi cha Muharram. Tupo katika maombolezo ya yaliyomfika na yaliyowafika watu wa nyumba ya Mtume, mjukuu wa Mtume Imamu Hussein alayhi salatu wassalam na kizazi chake na masahaba zake. Hivyo Imamu Ridha anasema wale wanaoomboleza katika msiba huu mzito, faida wanayoipata wakiwa katika maombolezo yale, man tadhakkara musabana wa baka, wakiwa wanaomboleza katika maombolezo yao yale wanapoyataja yaliyowapata au yaliyotupata sisi ahlul baiti alayhimus salatu wassalam, wakalia au wakajiliza, basi hawa watu watakuwa pamoja nasi siku ya Kiyama. Ndugu zangu ahlul baiti alayhimus salatu wassalam, tunajua kama usipokuwa nao siku ya Kiyama utajiuliza sasa mwenyewe, jiulize utakuwa na nani? Maana ahlul baiti wanaanzia kwa Mtume, kwa sababu ndo chimbuko lao. Wanaanzia kwa Mtume, wanakuja kwa Ali, kwa Fatima, wanachimbuka humo kwa Hasan na Hussein. Hawa ndio ahlul baiti Rasulillah. Hivyo kama hutokuwa na Mtume, jiulize utakuwa na nani? Hutokuwa na Ali, jiulize utakuwa na nani? Hutokuwa na Fatima, jiulize utakuwa na nani? Hutokuwa na Hasan, hutokuwa na Hussein. Man tadhakkara musabana wa baka au wa abka, mwenye kutajwa au kutajiwa yale yaliyotusibu sisi ahlul baiti alayhimus salatu wassalam, akalia au akajiliza, atakuwa pamoja nasi siku ya Kiyama, atakuwa pamoja nasi siku ya Kiyama. Waman dhukira bimusabina fabaka wa abka lam tubki ainuhu yawma tabki aluyun. Na faida ya pili, Imamu anasema macho yake huyu mtu aliyolia katika maombolezo yetu hayatotoa machozi siku ambayo macho yatalia, siku ya Kiyama, ambapo watu wengi watakuwa walia kutokana na adhabu, kutokana na ile hali itakavyokuwa ya Kiyama, watu watakavyokuwa wakilia. Sasa Imamu anasema huyu mtu aliyetulilia hato macho yake hayatoweza kudondosha machozi siku hiyo. Waman jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam tamtu qalbuhu yawma tamutu alqulub, na huyu mtu ambaye amekaa katika majlisi ambayo yazungumza maswala ya ahlul bait, tabia zao, akhlaqi zao walikuwa vipi, uongozi wao, maisha yao yalikuwa vipi, huyu mtu moyo wake hautokufa ile siku ambapo mioyo ya watu itakufa. Ina maana huyu mtu hatopata hasara ile siku ambayo watu watapata hasara.
Hizi ni faida tatu ambazo anayelia au akajiliza katika majlis wanapotajwa Ahlul Baiti yaliyowafika huyu mtu anazipata. Faida ya kwanza, kuwa nao siku ya Kiyama katika daraja moja. Faida ya pili, macho yake hayatolia, hayatotoa machozi siku ambapo macho yatalia. Na faida ya tatu, huyu mtu moyo wake utakuwa ni hai siku ambayo mioyo ya watu itakuwa imekufa. Walhamdulillahi rabbil alamin.